Walimbana yani wakakosa pumzi. Alipofariki wakamtupa kwenye matete, wakachukua pesa wakaondoka zake. Baada ya kutekeleza mauaji hayo, mwili wa marehemu alitupa ndani ya maji pembezoni mwa ziwa Victoria, eneo ambalo lina uoto wa matete, kwa lengo la kuzuia mwili huo kuibuka kiurahisi. Tarehe 25 ambayo ni kesho yake, simu ya marehemu ilitumika kutuma ujumbe mfupi wa maneno kwa mmoja wa walimu ambao huyu marehemu alikuwa anafanya kazi nao, ukisema, sitaki tena kazi ya walimu, nimeamua nikiwa na akili zangu timamu. Na pia simu hii ilituma ujumbe kwa dada yake na marehemu kwa ujumbe unaosomeka kuwa, dada, nimeamua kwenda kutafuta maisha, naomba niangalizie watoto wangu, na kwa sasa navuka mpaka. Na baada ya kutuma ujumbe huo, namba ya simu ya Mwalimu Monica Festo Patrick haikupatikana hewani. Ila niwaombe wananchi vile vile waache tamaa, sababu tamaa ndio chanzo cha matatizo yote haya. Tamaa ya utajiri wa haraka haraka. Hakuna pesa inayopatikana kirahisi. Pesa inapatikana mpaka utoke jasho.
Kufuatia kauli ya jeshi la polisi kuhusu mganga huyu Mohamed kuwa na mtandao mkubwa wa watu wanaofanya nao kazi, ripoti maalum ikatamani kumfahamu Mohamed ni nani.
Huyu kaka kwa jina lake la asili ambalo wenyeji wamekuwa wakimfahamu katika maeneo aliyokulia kata ya Buhare, jina lake anaitwa Makare. Historia yake katika kukua kwake, watu wanasema alianza kwa kujishughulisha na shughuli za uchuuzi wa udaga, akawa anatembeza udaga na baiskeli. Baadaye ndo akaanza kujiingiza kwenye mambo ya uganga. Amewahi kupanga kwa mzee mmoja anaitwa Ndaro. Huyo mzee alishatangulia mbele za haki, naye alikuwa mganga. Mzee Ndaro alikuwa anakaa maeneo ya Buhare, na huyu kijana nasadikika ndipo hapo alipoanzia hata harakati zake za uganga akiwa anakaa kwa mzee Ndaro. Baadaye ndo ameenda akakuwa katika shughuli zake hizo akizifanya, anaondoka anaenda katika maeneo tofauti tofauti. Sasa kwenye hili sisi ndo tumekuja sasa kupata picha kamili kwamba kumbe hata mauaji ya watu ambao tumekuwa tunawakuta wamekufa, wameharibika, tunawaokota katika maeneo yetu ya eneo hili, basi tunaweza tukaamini kwa kupitia hili lililotokea kwamba labda mauaji hayo naye yalikuwa yamefanywa na wao. Maana watu wengi wamekuwa wanatupwa katika maeneo haya, wengine tunawaokota kwenye ufukwe, wengine tunawaokota kwenye ufukwe wa ziwa hivi, wengine tunawakuta kwenye maji ziwani hapa wamefungwa na mawe, kamba, na wengi, asilimia kubwa ambao tumekuta tunawakuta huku miili mingi ni ya jinsia ya kike. Kwa hiyo wengi walikuwa wanamfahamu, lakini wenyeji wa mtaa huu wapo wanaomfahamu, wapo wengine walikuwa wamfahamu. Wengi wamfahamu kwa kupitia tukio hili, wengi walikuwa wanamfahamu kwa kukutana hata vijiweni, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anapenda kutembea tembea, anapenda kuongea na vijana wenzio, anapenda kuongea na watu wa makundi mbalimbali, kwa sababu alikuwa ni mganga anayejishughulisha na shughuli za kiuganga. Wengine pia walikuwa wanamfahamu hivyo, sababu wengine walikuwa wakimuona anakuja hata kuosha wanawake huku kwa imani kwamba anakuja kuwatakasa, kuwaosha ili waweze kupata aidha baraka za namna yoyote ile wanayofikiria kwamba labda nipate utajiri au ni nyota yangu ing'ae niweze kufanikisha mambo yangu.
Kwa matukio haya na mengine ya kupotea kwa watoto, wananchi wanalitaka jeshi la polisi kuendeleza uchunguzi kwa kina ili kupata washirika wa waganga hawa.
Wa kugundua mtandao wa wauaji na kubainika na kuweka maneno wazi. Ina maana isingebainika tena, vijana wetu wa mtaa huu wangepata shida, wangekuwa wanahisiwa kwamba wao ndio wanaua, kumbe mtandao huko huko unatupa unaua, wanakuja wanaleta humu. Kwa hiyo sisi tunafurahia sana jeshi la polisi, ila ombi langu, kwa sababu huwa kuna kanuni ya kufika kule, mahakama inadai ushahidi, inadai sijui nini. Kwa hiyo kwa vitu hivyo watakavyoachia, wanaweza kurudi kwa spidi kali na kuongeza mauaji, wanaweza sije hapa wakahamia sehemu nyingine. Kwa hiyo tunachoomba serikali Ichukue sheria kali kwa hao watu, yaani iwe onyo kwa watu wengine wasirudie tena kwa kazi kama hiyo.
Ripoti maalumu imefika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara Meja Jenerali Suleiman Mzee ili kufahamu ni nini anakifahamu kuhusiana na tukio la Bi Monica Patrick ambaye aliuawa na mwili wake kutupwa eneo la Makoko baada ya kudaiwa kwenda kwa mganga wa kienyeji ili kujipatia utajiri.
Taarifa hizo tumezipata, lakini kikubwa sisi kama uongozi wa mkoa pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tunaendelea kuyafanyia kazi. Kwa hiyo ni wajibu wetu, kila taarifa tunayoipata tunaifanyia kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku uchunguzi ukikamilika ndio tutajua ikoje, lakini ni na mtandao mzima kuweza kupatikana. Kwa hiyo kwa sasa hivi polisi wanalifanyia kazi hilo jambo pia. Haya mambo mengi yanasababishwa na tamaa. Kutokana na hali tulionayo, basi mtu akiambiwa fedha zinaweza kuzalishwa na kwa hali ilivyokuwa, wanajiingiza kwenye kufikiria kwamba kuna uwezekano wa kupata pesa kwa njia za mkato. Inabidi tu wananchi tuwe na uelewa, duniani hakuna hela ya mkato. Usipofanya kazi pesa haipatikani. Hizi pesa za uganga miaka na miaka watu wamesha kutapeliwa tu. Pia hata Tanzania nzima tusiwe rahisi sana kudanganywa. Matapeli wapo, matapeli ni wajanja na wana mbinu kila namna. Kwa hiyo tujitahidi kwa kweli kujiepusha na matapeli. Kuna matapeli wa njia za simu, kuna matapeli kwa njia za uganga. Sasa wananchi tusipokuwa makini, tutajikuta tunaingia kwenye matukio ambayo mwisho wa siku yanatuletea madhara sisi wenyewe. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi wetu, tujitahidi kufanya kazi, kilimo na biashara na vitu kama hivyo. Sidhani kama mganga akiwa na uwezo ataacha kuzalisha pesa zake aje atuzalishie sisi pesa. Na kama yuko mganga wa namna hiyo, basi aje ofisi ya mkuu wa mkoa, ili hata mkuu wa mkoa naye anahitaji pesa atuzalishie wote mkoani kwetu hapa tuwe matajiri. Lakini niwaombe wananchi tuwe makini, tusikubali kwamba mtu anaweza kukuzalishia pesa.
Viongozi wa dini kuhusiana na matukio haya.
Askofu wa kanisa la PEFA jimbo la Musoma.
Hapa tumekutana, hebu tusikie wanasema nini.
Watu wamekuwa na tamaa kubwa. Dunia hii sasa hivi imeshakuwa kila mtu anatafuta pesa azipate kwa namna yoyote. Kweli kabisa. Ajali na mtu anahangaika.
Hilo mlijue kabisa na mlisisitize kabisa, mjue hivyo. Ikifikia kwamba watu wanahukumu hicho unachohukumu, je, Mungu anakisemaje? Dunia itaharibika.
Lakini vile ni washauri wa Tanzania wafanye kazi, wasitarajie kwenda kupata utajiri wa mkato kwamba utapewa katika njia ambazo si nzuri. Kimsingi mimi natoa wito kwamba biashara zilizo halali ili kwamba wapate fedha, sio kwenda kupewa madawa ili fedha zipatikane. Hatuwezi kupata fedha kwa njia ya madawa, na huu ndio kweli. Lakini Biblia inatuambia kwamba watu wafanye kazi kwa mikono yao ili kwamba wapate uchumi wao badala ya kuamini kwamba madawa yatatupatia utajiri.
Mungu atoaye baraka.
Kwa hiyo mazingira kama hayo, mimi nitoe wito kwamba hebu tumwamini Mungu na neno lake. Neno la Mungu liko wazi kwamba tukimwamini yeye Mungu atatubariki. Kama kuna viongozi wa dini wanaingia kwenye njama kama hizo kwa ajili ya kupotosha watu, wanafanya makosa. Mimi na sikubaliani nao kwamba kuna kiongozi wa dini anayeweza kwenda kuwapa watu fedha ili wajipatie utajiri kwa njia, ili watu wapate vipato vyao halali. Kwa hiyo sikubaliani na viongozi wa dini wanaotoa tafsiri kama hizo kujaribu kuwafanya watu kwamba watapata utajiri kwa njia iliyo halali. Hawa mimi nasema si viongozi wa dini, wamejiingiza kwenye dini, wanaharibu sifa ya Mungu.
Mbele mauti nyuma. Ripoti maalum imefikia tamati.